Guys, mkononi mwangu kuna safari tatu. Kuna safari ya Yanga kwenda Malawi, kuna safari ya Simba na Singizini kule, alafu kuna safari ya Singida Black Stars kwenda Burundi. Nimekaa hapa ninawaza, zote safari ni muhimu, lakini nataka niende safari ambayo sitojilaumu kwenda, nitapata mpira mzuri, nitapata burudani. Na pia kutakuwa kuna vitu vyetu vile, warembo watakuwepo. Nikiangalia safari ya Simba, Simba ndo hii iliyofungwa na Al Hilal. Inavutia kweli hii safari. Guys, safari ya Yanga Malawi kama unavyojua ni msafara, wananchi hawana shughuli dogo. Na Yanga ana uhakika, Simba anaenda kubahatisha, Singida ana uhakika. Hebu mwanangu njoo niambie kwenye comment ni safari gani inafaa mimi kwenda ambayo nitaenda nitarudi na furaha. Yaani nitaenda nitaenjoy. Sitojutia muda wangu, sitojutia pesa nitakazotumia njiani na huko hoteli na nini. Hebu niambie wanangu, safari gani inafaa nitaenda nitarudi niko fresh bila kujilaumu? Hebu njoo kwenye comment section uniambie. Yaani hamna kitu kinachoniuma, yaani timu haichezi vizuri, alafu mtu unatoka unatubania pua, yani oho, tumecheza vibaya hii mechi ya mwisho. Unatubania pua si tusha, yaani unaangalia mechi unahisi kama moyo unatoka, alafu unatoka oh, hii mechi ya mwisho hatutacheza tena hivi. Timu inaonekana kabisa haina fitness. Timu haina fitness, yani fitness iko chini kabisa. Timu inakata upepo. Unatoka unatubania pua, unatuambia timu inacheza hivi mara ya mwisho. How? Kivipi? Timu inaonekana haina namba 8 kiufundi sasa. Haina namba 10 mwenye uwezo wa kuchezesha timu. Haina namba 8 mwenye uwezo wa kuchezesha timu. Kipindi wakati wa usajili tunapiga kelele, Fadu mashabiki alitusikiliza na akatuambia mashabiki tulieni, huu ndo msimu wa kwanza kupata makombe. Akatoa proposal wa wachezaji, na miongoni mwa wachezaji aliowataka ni Feisal Salum Feitoto. Akaahidi na akaahidiwa atakuja. Na kwenye peji ya Simba mkatokea hadi manyimbo yenye adha ya Zanzibari. Ligi inaanza, hamna cha Faisal, hakuna cha nani, hamna hata namba 10 wa maana aliyekuja. Timu inacheza vile vile, haina mtengeneza nafasi. Yaani ukiangalia mechi ya Simba unaomba Mungu mpira uwahi kuisha. Tukisema unaambiwa wewe sio Simba, wewe ni shabiki wa timu nyingine. Hau? Yaani wewe unanitoaje kwenye haki yangu ya msingi ya kuzungumza? We nani?